Karibu Tuzo Online.
Kufungwa magoli 2-0 na Vipers, mabingwa wa pale Uganda. Nafikiri kuna mengi ya kuangalia, tuanzie hapo hapo kwenye mchezo wenyewe kwa namna walivyokuwepo. Liona Nabi alianza na kikosi ambacho kilikuwa hakina wachezaji wageni, kilikuwa kuna wachezaji wale wale ambao walikuwepo msimu uliopita, na kipindi cha pili akaingiza karibu wachezaji wote ambao wamesajiliwa kunako msimu huu. Mchezo kwa ujumla ulikuwaje? Nafikiri wamekutana na mabingwa Tanzania, tunasema ligi yetu bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, bingwa wetu dhidi ya ligi ya Uganda.
Yeah. Mi kuna kauli moja niliongea Mkazuzu na Alex Luambano, nadhani ile siku ya mwaka mpya wa kiburudani wa Clouds. Nilimwambia Alex kiukweli kama Tanzania tukiacha siasa hizi ambazo zisizofaa, ukiweka Tanzania hapa, ukiweka na Uganda hapa, kwa maana kama lingekuwa ni pambano la ngumi, basi ni Anthony Joshua dhidi ya labda Mayweather, uzito tofauti, isingechezeka. Hiyo ni kwa maana ya Uganda kama taifa na Tanzania kama taifa. Sasa unapongelea kwa taifa lenye ambao ni heavyweight kwa Afrika Mashariki hapa kwa sasa kama Cranes, obvious team zake nazo zitakuwa zina ubora huo, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ndio wanachangia huko Na sisi tunaporudi hadi huku kwenye ligi zetu tunaposema timu fulani labda Yanga ina wachezaji bora, tumetamba mwaka mzima tunamsifia Khalid Aucho, mchezaji mzuri, lakini Khalid Aucho anatokea Uganda.
kutengeneza timu ya taifa. Ni Mganda.
Uganda ileo imekuja na timu yake Vipers. Ukiamua kuchagua kina Aucho kwenye ile Vipers unaweza ukatoka nao wengi. Kwa hiyo wao wametengeneza ile misingi, ni kawaida. Lakini namna ambavyo Uganda waliingia kwenye mchezo wenyewe, ukiwaangalia kuna mpira mmoja aliucheza midfielder wao, unaona hawa watu uimara wao wa mwili, ile utayari wao uko vizuri zaidi. Wanapokutana kwenye mipira ya kugombea 50 kwa 50, mipira mingi wachezaji wa Yanga wamepoteza. Yaani ni kama mmepanga na mtu kupigana, anakuuliza wewe unasemaje? Wakati wewe unasema wewe unasemaje, tayari yeye kashaingia.
Yeye karusha kitasa.
Kasharusha kitasa. Umekaa unajiuliza vizuri, watu wamekuja wamegombelezea half time. Kwa hiyo nadhani Yanga walizidiwa karibu maeneo yote na Vipers. Aziz Ki mchezaji ambaye ana uwezo binafsi mkubwa mno, lakini sasa ni tofauti na haukuonekana leo kwa sababu kwa namna touch zake alizokuwa anafanya anatakiwa awe amekaa na watu wanaelewana. Mipira mingi alikuwa anaigusa katika mtindo ambao anataki, yani yeye anaangalia huku mpira anaugusa kwa kisigino umepotea huku, Kibwana hajapita au labda kuna mtu hajapita. Mipira mingi alikuwa anaipoteza kwa mtindo huo. Kwa hiyo namuona kama mchezaji ambaye akikutana na watu akae nao wamuelewe, ndio baadaye wanajua Aziz Ki kwa engo ile aliyopo ana uwezo wa kufanya kitu, mpira ukaenda sehemu fulani.
Yes, Njenge, kuna watu wanasema hiki ndio kipimo sasa sahihi cha Yanga kwenye mechi za kimataifa, na kuna watu wanasema, wengine wanasema Yanga leo ni kama bonanza au kuchukulia kwa uzito huo.
Nafikiri yote inaweza yakawa majibu sahihi Mkazuzu, kwa sababu kwa kutazama aina ya mechi ambazo Yanga alicheza kwenye pre-season, mechi nyingi alicheza dhidi ya timu ambazo aidha zinashiriki ligi ya Tanzania bara ama zinashiriki ligi ambazo ni za chini zaidi ya ile ligi kuu ya Tanzania bara. Maana yake hakuwa na mechi yoyote ambayo unaweza ukasema ni mechi ya daraja la juu ambayo unaweza labda ukaichukulia kama kipimo au wao wanaweza kuichukulia kama sehemu ya maandalizi ya mashindano yao ya kimataifa watakayokwenda kushiriki msimu huu. Kwa hiyo kwa kutazama picha hiyo, inawezekana kupitia Vipers inaweza ikawa ni kipimo sahihi kwa maana ya kwa kutazama ubora wa timu na mazingira ya timu inakotokea. Lakini ambacho najaribu kukiona, swali inakuwa ni je, mwalimu aliichukulia mechi kwa mlengo huo, kwa maana ya kujaribu kuangalia kuipima timu yake wanawezaje kwenda kucheza kwenye mechi za kimataifa. Kwenye baadhi ya maeneo utagundua kwamba mwalimu hakuichukulia katika sura ya aina hiyo, na ndio maana ukitazama alianza na kikosi cha wachezaji wengi ambao wamecheza kwa muda mrefu katika ligi yani kwa maana hakukuwa na mchezaji mgeni ambaye alianza naye. Maana yake alitaka kuwapa nafasi wachezaji wengi ambao tayari ni wazoefu, wanayafahamu mazingira, na wakati mwingine unapoanza na wachezaji ambao tayari wamezoea haya mazingira, wale wachezaji wageni wanapokaa pembeni kwanza, Ukiachilia mbali kuendelea kuwatengenezea hamu ya kuwaona mashabiki, lakini kwa upande mwingine pia unajaribu kuipunguza angalau pressure kwa upande wao, wawe tayari wanapata nafasi ya kuiona timu inavyocheza kwenye atmosphere ya kuwa na mashabiki wengi, kwa sababu ukiacha mechi za kirafiki ambazo wamecheza, wachezaji wapya hawajapata nafasi ya kucheza mbele ya namba kubwa ya mashabiki kama leo. Kwa hiyo unawapa nafasi ya kuona atmosphere inakuwaje uwanjani, mazingira yakoje, pressure inakuwaje. Kwa hiyo wao wanapoingia tayari wamepata picha ya mazingira halisi yanavyokuwa, na mwisho wa siku nafikiri Tupa amezungumza vizuri hapa kuhusu situation ya Aziz Ki, kwa maana ya bado kutokuwa tuna ule muunganiko na baadhi ya wachezaji ambao amewakuta, na ni kitu ambacho kinahitaji kwa wachezaji ambao ni top player, manake wanahitaji muda mfupi tu kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na muunganiko wanapokwenda kushindana.
Tupa amegusia kidogo, amemzungumzia Aziz Ki, lakini kuna wachezaji wengine wageni, Joyce nani yupo Bigirimana katikati pale, Morrison tunamfahamu vizuri. Dakika 45 zinaweza zisikupe picha ya huyu ni mchezaji wa aina gani, lakini pia zinaweza zikakuonyesha kwamba huyu mchezaji ana kitu.
Yes.
Tupa kamgusia Aziz Ki peke yake. Bigirimana, fullback.
Nafikiri kwa dakika 45 ambazo wamecheza, Bigirimana alikuwa na mchezo mzuri sana, alikuwa na touch nyingi sana ambazo zilikuwa bora, na ameonyesha kwamba kwa kadri atakavyokuwa anazoea inawezekana akawa msaada mkubwa kwa Yanga kwenye michezo inayofuata. Lakini Joyce ambaye alikuwa anacheza fullback ya kushoto, nadhani ni siku ya kuisahau haraka sana leo. Ni siku ngumu kidogo ilikuwa kwake, kwa maana alikuwa na mazingira mengi sana ya kupoteza mipira. Alikuwa pasi nyingi ambazo anapasiwa anafika nje ya wakati, unakuta ana delay sekunde kadhaa, anafika katika eneo wakati ambao mpira tayari aidha umepita, umetoka nje au umekwenda kwa mpinzani. Kwa hiyo ni siku ya kusahau haraka sana kwa Joyce, anatakiwa aitupe haraka siku ya leo aweze kufocus kwenye kuhakikisha anazoea mazingira mapya. Bernard Morrison hakuwa na siku bora sana naweza kusema, lakini ni kwa sababu pia yeye alicheza dakika chache zaidi pengine ukilinganisha na wageni wengine, kwa sababu yeye aliingia baadaye. Na kwa Morrison inawezekana tusimzungumze sana kwa sababu tayari anaonekana mazingira ya Tanzania ameyazoea. Kwa hiyo wakati mwingine hana mzigo mkubwa sana wa kuprove kwamba nini anaweza kukifanya kwa Yanga. Nadhani kwa wageni, mgeni mwingine ambaye alipewa nafasi Aziz Ki, nadhani tupo amemzungumzia,
Ameshataja nani, Kambole hajacheza nafikiri.
Kambole hajacheza.
hajacheza. Kwa hiyo nadhani iko hivyo.
Yes. Yeah. Kwa tukio zima tumeona kwenye issue ya mashabiki, kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa, kujaza siku hizi imekuwa sio issue, lakini leo inaonekana Yanga wamekutana na changamoto hiyo ya kupata mashabiki wengi kwenye siku hii, tofauti labda na misimu mitatu tangu walivyoanza kuanzisha hii wiki ya